Ambayo ningelipenda niwafikishie bikulli ujala, kwa haraka haraka, ni kuhusiana na baadhi ya masail yanayotaallaq na ahkamul idda, ambapo nitagusia wanawake wa aina sita wanaotakiwa kukaa eda na eda zao zinatofautiana, kwani tathmini yaonyesha wanawake wengi illa man rahima rabbi hawajui namna ya kukaa eda, hasa pindi mwanamke anapoachwa. Ama mwanamke akifiwa, alhamdulillah, wote wanajua eda ya aliyefiwa atakaa miezi 4 na siku 10. Lakini almutallaqa talaqun, yani yule aliyeachwa, almutallaqatu talaqun rij'i au raj'i, mwanamke aliyeachwa kwa talaka rejea anakaa vipi eda? Wanawake wengi wanaamini eda ya mwanamke aliyeachwa ni miezi 3, wakati Qur'ani tukufu haikusema kila mwanamke anayeachwa itabidi akae eda miezi 3. Kwa hiyo wanawake wengi sasa wamekuwa ni watu wa miezi 3. Sasa kwa haraka haraka, wanawake wanaotakiwa kukaa eda wako wanawake aina sita na eda zao zinatofautiana. Almu'tadda alula, mwanamke wa kwanza ambaye anatakiwa akae eda, iddatuha thalathatu ashhur, eda yake ni ya miezi 3. Tunazungumzia wanawake wa aina sita wanaopaswa kukaa eda, na tunaanza na mwanamke wa kwanza ambaye eda yake ni miezi 3 kamili. Yupi mwanamke anayetakiwa kukaa eda miezi 3 kamili? Ni mwanamke aliyeachwa, mwanamke aliyeachwa na mume wake, ili hali bado anaendelea kupata hedhi. Kitendo cha kuwa wapata hedhi, ikitokea akakuacha bwana wako, kikwenu bwana ni mume, kikwetu bwana ni boyfriend. Ukisikia yule ni bwana wake na fulani, manake si mwanaume halali. Mwanaume halali kikwetu mume, na nyinyi mwanaume halali kwenu bwana, eh? Na mume pia. Kwa hivyo ukija Tanzania, Mtanzania akisema yule ni bibi yake na fulani, ina maana mbili. Ina maana ni mwanamke hawara, au ina maana bibi mzazi wake. Na nyinyi bibi mnamuita nyanya, na sisi nyanya tunaita ndiyo tomato. Na huyu ni Allah Jalla fi ulah, anaonyesha ufundi wa hali ya juu. Katika suratu Al-Hujurat Allah anasema, ya ayuhan nas Ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum inna Allaha alimun khabir. Enyi watu, hakika sisi tumekuumbeni kutokana na mwanaume na mwanamke, Adam na Hawa, na tukakujalieni kuwa mataifa mbalimbali, raia mbalimbali, wananchi mbalimbali na makabila mbalimbali, lengo ili mupate kufahamiana. Inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika ya yule aliyemcha Mungu mbele ya Allah kuliko wote ni yule mcha Mungu. Kwa hivyo mwanamke anayetakiwa kukaa eda miezi mitatu, kipimo chake cha eda ni miezi mitatu na si hedhi tatu, ni mwanamke aliyeachwa na mume ili hali si mjamzito na ili hali anapata hedhi, huyo atakaa eda miezi mitatu. Mwanamke aliyeachwa, narudia tena, mwanamke aliyeachwa ili hali si mjamzito na ili hali hapati hedhi, huyo eda yake atakaa miezi mitatu. Hayo kayasema Allah jalla fi ulah katika suratu Talaq pale aliposema wallai yaisna min almahidi min nisaikum in irtabtum fa'iddatuhun wallai yaisna min almahidi min nisaikum in irtabtum fa'iddatuhun 3 ashhur wallai lam yahidn. Allah amewataja wanawake wa aina mbili katika aya hii, anasema wanapaswa wakae eda miezi mitatu pindi watakapoachwa na waume zao ili hali si wajawazito. Wallai yaisna min almahidi min nisaikum, na wale wanawake waliokoma hedhi, wasiopata tena hedhi kwa sababu ya utu uzima. Inirtabatum, pindi mtakapopata riba na mashaka katika kukaa kwao eda, faiddatuhunna thalathatu ashhur, eda zao wanatakiwa wakae miezi mitatu. Wallai lam yahidna, na wale wasichana wadogo walioolewa ili hali hawapati hedhi, ikitokea wakaachwa, na wao pia watakaa eda miezi mitatu. Kwa hivyo kipimo cha mwanamke kukaa eda Miezi mitatu ni kwamba mwanamke yule hapati hedhi, ama ni mtu mzima sana au ni mdogo sana. Huyu ni mwanamke wa kwanza. Ama mwanamke wa pili, itakapotokea akaachwa na mume wake, akawa si mjamzito, inambidi akae eda kwa kipimo cha hedhi na wala siyo miezi. Yupi mwanamke ambaye ikitokea akaachwa na mume wake, alafu sheria inamwambia kaa eda, na kipimo chako cha kuhisabu eda ni hedhi zako tatu, ni yule mwanamke aliyeachwa ili hali anapata hedhi. Wanawake wangapi ambao wanapata hedhi na wakaachwa na ume zao, kisha wakikaa eda wanakaa eda miezi mitatu badala ya hedhi tatu. Nini tofauti ya miezi mitatu na hedhi tatu? Ikiwa wewe kipimo chako cha kukaa eda Allah anasema ni hedhi zako tatu, alafu wewe wajikalifisha wakaa miezi mitatu, inawezekana ikawa mwanamke yule anapata hedhi kwa mwezi mara mbili. Wapo hawapo? Ina maana kama anapata hedhi kwa mwezi mara mbili, akiketi eda yake kwa kuhesabu hedhi tatu, atakuwa amekaa mwezi mmoja na nusu tu eda badala ya miezi mitatu. Sasa Qur'an katika Suratul Baqara Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء. Subhanallah. والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء. Na wanawake walioachwa na waume zao ili hali si wajawazito, wanapaswa wajikalie eda kwa quru tatu. Ulamau alislamu wameikhtilafiana nini maana ya quru tatu. Wako waliosema quru ni hedhi tatu, na wako waliosema quru ni tahara tatu. Kauli zote mbili zipo na zote mbili zina mashiko na zote mbili zina maulama wamezungumzia, lakini kauli yenye nguvu quru ni nini? Ni hedhi. Hii ndiyo wengi wao wamesema hivi. Tayib, hapa tumepata wanawake wangapi? Wawili. Mmoja ikitokea kuachwa atakaa eda miezi mitatu, yupi? Ambaye hapati hedhi. Wa pili ikitokea akaachwa akawa anapata hedhi, sheria inamtaka akae eda kwa kipimo cha hedhi tatu na wala si miezi mitatu. Wanawake wote hawa wawili ikitokea wakaachwa talaqun raj'i, talaqun raj'iyun, talaka rejea, sheria ya wataka waketi eda katika nyumba za waume zao. Lakini maal asaf leo mwanamke kapewa talaka moja tu, anafungasha msafara na mzigo wake wote, narudi kwetu, usinione kwamba sina kwetu.
Mimi ni mtoto wa watu, hujaniokota barabarani na kwetu baba. Sasa mama, na mimi nakwambia sikiliza mama, Allah katika suratu Talaq ameagiza wanawake wakiachwa talaka rejea, lazima wakae eda katika nyumba za waume zao. Ya ayuha nabiyyu idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul iddah wattaqullaha rabbakum la tukhrijuhunna min buyutihin wattaqullaha rabbakum la tukhrijuhunna min buyutihinna wala yakhrujan. Ya ayuha nabiyu, ewe Nabii Muhammad, idha talaqtumun nisaa, wewe na wanaume katika umma wako ikitokea mkawaacha wanawake, fatalliquhunna liiddatihinna, muwaache wakiwa katika tahara. Wanawachuoni wa Kiislamu wanasema talaka zinagawanyika katika vigawanyiko vikuu viwili, talaqun sunni wa talaqun bid'i, talaka ya kisunna na talaka ya kibid'a. Talaka ya kisunna, mume ikibidi kumwacha mke, lazima sheria inamtaka lazima ampe talaka ngapi? Moja tu. Ukiona mwanaume katoa mbili zote, tatu zote, si mtu wa sunna, hafati sunna ya Mtume Muhammad, hafati sharia ya Mtume Muhammad, hafati mwenendo wa Mtume Muhammad. Lakini maal asaf, wanaume wengi leo na wanawake, mwanaume akitoa moja ataona sitaki nataka. Umeelewa sitaki nataka? Yani mwanamke ataona, si unaona hawezi kuishi bila wewe, kakupa moja, akutaka bado huyu. Kumbe Allah ndo kasema lazima utoe moja. Tayib, akitoa tatu kwa pamoja, mimi fulani bin fulani nimempa mke wangu kuanzia leo talaka tatu kwa pamoja, yahesabiwa tatu, yahesabiwa moja. Ulama wameikhtilafiana. Jumhur, jopo kubwa, wanasema tatu ni tatu. Yani Kitanzania akikupa tatu ngoma imetoka. Tunasema nini ngoma imetoka? Yani mchezo umeishia hapa, khalas, imeisha. Lakini Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anasema tatu ni moja. Anachukua hadithi katika Sahihu Muslim, hadithi ya Abdullah ibn Abbas, na huu ndo msimamo wa moja katika walimu wangu ninaowapenda sana kupita maelezo, Al-Sheikh Al-Usuli Al-Allama Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin. Ni mwana wa chuoni mkubwa, Allah kampa IQ kubwa sana, kwamba yeye anasema tatu ni moja. Abdullah ibn Abbas anasema kana talaqu fi ahdi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa fi khilafati Abi Bakr wa sanatayn min khilafati Umar talaqu thalathi wahidan. Zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume amekuwa mtume kwa miaka mingapi? Miaka yote 23. Mwanaume akitoa talaka tatu kwa pamoja, Mtume alikuwa akisema ni ngapi? Moja. Hadithi hii anasimulia Abdullah ibn Abbas na ameipokea al-Imamu Muslim. Hadithun sahihun sarihun kashamsi fi rabi'ati nahar, ni hadithi sahihi na haina mashaka. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam alipofariki, khilafa akachukua Sayyiduna Umar, naye akaongoza miaka miwili. Miaka yake yote miwili alikuwa akihisabu hivyo hivyo mwanaume anayempa talaka mke wake, talaka za mkupuo, talaka dabal dabo tatu kwa pamoja, Sayyiduna Abubakar alikuwa akisema ni moja. Kisha Abubakar alipofariki akaja Sayyiduna Umar, naye akaongoza takriban miaka 12. Miaka miwili ya awali katika khilafa yake, naye alikuwa akihisabu mwanaume akitoa talaka tatu kwa pamoja, alikuwa akihisabu naye ngapi? Moja. Kisha Sayyidina Umar akaona wanaume wanachezea talaka na wanachezea wanawake, kitu kidogo tu nimekuacha tatu. Umar akasema wanaume wanafanya pupa, wanafanya papara, wanafanya haraka katika jambo ambalo linahitaji upole na linahitaji uliendee pole pole. Falau amdainahu alaihim faamdahu alaihim, akasema kwa nini tusiwawekee sheria kuanzia leo mwanaume atakaiwaacha wanawake talaka tatu kwa pamoja zitakuwa ngapi? Tatu kweli, ili kuwafunga spidi gavana kina nani? Wanaume. Kuna wanaume hatuna maana hata kidogo. Anaweza akaandika talaka kwa mke wake akasema na kuacha talaka tatu, tatu hizi ni za kwako, na hizi tatu mpelekee mamako, na hizi tatu mpelekee babako, na hizi tatu mpelekee bibi yako kijijini. Sasa we umeoa familia nzima, umeoa mtu mmoja tu. Sasa Sayyidina Umar akaona hawa lazima awaadabishe. Sasa Mashia wanasema mnamwona Umar anavunja sheria ya Muhammad, anakwenda kinyume na Muhammad. Mtume alikuwa akihesabu talaka tatu za pamoja, alikuwa akihesabu ngapi? Mnaona Umar sasa anabadilisha sheria kwa sababu ya chuki zao, roho zao mbaya, hasadi zao juu ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wamesahau ya kuwa Saidina Umar aliyempa go ahead, akampa rungu, akamwambia wewe una sunna, alaikum alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai rashidin almahdiyin min ba'di. Mtume anasema shikamaneni na sunna zangu mimi na sunna za makhalifa wangu walioongoka. Khalifa wa kwanza nani? Sayyidina Abu Bakar, wa pili Sayyidina Umar, wa tatu Sayyidina Uthman, wa nne Sayyidina Ali. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam mwenyewe anawapa ruhusa hawa wanne watumie jitihada zao katika zama zao, na ndio maana akasema fuateni sunna zangu na sunna za makhalifa wangu wanne. Kwa nini asiseme fuateni sunna zangu mimi tu, hakuna sunna ya mwingine? Kwa kuwa Mtume anasema tufuate sunna zake na sunna za makhalifa wake wanne, hii maana yake chochote atakachokifanya Abu Bakar ambacho Mtume hajakifanya ni sunna, ni bid'a? Ni sunna. Chochote atakachokifanya Umar ambacho Mtume hajakifanya ni sunna au bid'a? Ni sunna. Chochote atakachokifanya Uthman ambacho Mtume hajakifanya ni sunna au bid'a? Ni sunna. Chochote atakachokifanya Ali ambacho Mtume hajakifanya ni sunna au bid'a? Ni sunna. Tuko pamoja eh? Sasa mwanamke akiachwa talaka rejea, talaka rejea ni ipi?
Ni talaka inayompa mume fursa ya kumrejea, yani ya kwanza au ya pili. Mume kamwacha mke talaka rejea, mwanamke utake usitake, Qur'ani inakwambia kaa eda humo humo nyumbani kwake. Ndiyo wanawake wa zama hizi wanaongozwa na mashoga na mashosti. Likitokea la kutokea, namuuliza shosti wake, shosti kaniacha, wang'ang'ania nini? Atakuona wajipendekeza, huna kwenu wewe. Allah anasema wattaqullaha rabbakum la tukhrijuhunna min buyutihinna wala yakhrujan. Enyi wanaume, mwogopeni Allah Mola wenu mlezi, msiwafukuze wake zenu katika majumba yao pindi mtakapowaacha talaka rejea, waacheni wakae katika nyumba zao. Wala yakhrujna, wala wanawake na wao wasipanik, wasiondoke, waketi humo humo. Watakucheka, watakusema kaachwa, lakini kamng'ang'ania bwana. Aibu kweli hii, aibu ya mwaka. Mwambie wewe ndo jahila, mjinga wa mwaka. Qur'ani imeniambia wala yakhrujna, wanawake wasitoke katika majumba yao pindi watakapoachwa kwa talaka rejea, mpaka eda itakapokwisha au mume amrejee. Tayib, akikuacha kwa talaka rejea, mtaishi vipi? Mtaishi kama kawaida, kama mke na mume. Utapika kama kawaida, mtakaa pamoja kama kawaida, mtacheka kama kawaida, mtakula pamoja, utamfulia, utampikia, kila kitu, kasoro kitu kimoja tu, hamtakiwi kulala chumba kimoja. Tumeelewana eh? Tayib, mwanamke akiwa ndani ya eda ya talaka rejea, yupo katika room nyingine, mume yupo katika room nyingine, mume kamfuata mke wake kamtamani akiwa ndani ya eda, yafaa haifai? Eh? Yafaa haifai? Akina mama wa Kilifi wameikhtilafiana. Basi mimi ndio naongea, tumsalie Mtume. Kusema tumswalie Mtume sunna bid'a? Maana kuna watu kusema tumswalie Mtume sema unaona hiyo? Allah akasema tumswalie Mtume. Mnataka aya? Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, kisha ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Nini maana ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima? Enyi mlioamini mswalieni. Si ndio tumswalie Mtume? Bali ukisikia jina la Muhammad sema Allahumma salli wa sallim alayhi. Albakhilu man dhukirtu indahu wa lam yusalli alayhi. Bakhili ni yule anasikia jina langu kisha aseme Allahumma salli wa sallim alayhi. Nyinyi mmeikhtilafiana, kakufata kwenye room, mimi si mke wako, ushaniacha. Sawa si sawa? Taib, mimi nauliza kama yafaa au haifai. Kwani wewe hapa uliko Akikuacha talaka rejea, uko ndani ya eda, eda haijaisha bado, mke si mke. Sasa kwa nini sifae? Mfano mwanamke yuko ndani ya eda, jamaa, mwanamke yuko ndani ya eda ya talaka rejea, sawa. Alafu la samaha Allah, mume akafa hali ya kuwa mke yuko katika talaka, yuko katika eda talaka rejea. Mwanamke ataendelea na eda yake ile ya kuachwa au automatical inabadilika, anahamia kwenye eda ya kufiwa? Itahama inakwenda eda ya, kwa sababu bado ni mume. Tayib, mwanamke kaachwa talaka ya mwisho ya tatu. Akiachwa talaka ya mwisho ya tatu, hatokaa eda wapi? Hatokaa eda kwa yule mwanaume, kwa sababu ishaisha, sawa. Lakini mwanamke aliyeachwa talaka ya mwisho atakaa eda, hakai eda? Anakaa eda. Wengine wanaamini si ya mwisho, sikai eda mimi mama, sita kitabu. Mama, unakaa eda. Amekufa yule mume ambaye amekupa talaka ya mwisho, na wewe watekeleza sharia ya Allah, umeketi eda iliyotokana na talaka ya tatu, automatical eda yako itabadilika, itakuwa ya kufiwa au utabaki vile vile ya kuachwa? Utabaki vile vile ya kuachwa, kwa sababu talaka aliyokuacha ni ya ngapi? Ni ya mwisho. Hujaketi taeda kwa sababu ni mume wako, umeketi eda kwa sababu Mola wako amekuagiza kuketi eda. Tumeelewana eh? Tayib. Wattaqu llaha rabbakum la tukhrijuhunna min buyutihinna wala yakhrujna. Nirudi nyuma kidogo, nimeacha kiporo kakufata kwenye room ya pili, anataka haki yake. Ukishampa haki yake, kakurejea kwa kitendo hicho, hajakurejea. Kuna ikhtilafu baina ya maulama, tena ikhtilafu kubwa sana. Wako waliosema kitendo kile si kurejea, ni kitendo tu, bado hajarejea. Wako waliosema itahisabiwa rejea ikiwa atatia nia kwamba naenda kukutana na mke wangu kwa nia ya kumrejea, wanasema hapa kamrejea. Na wako waliosema atie nia asitie nia, kitendo kile siyo rejea. Na mimi huwa nafuata msimamo huu ambao ni msimamo wa Imamu Shafi'i na Mashafiia kwa ujumla. Wao wanasema kama anna nikaha qaulun wattalaqa qaulun kadhalika arraj'ata qaulun, kama ambavyo nikah ni kauli na kuozesha bin fulan bin fulan, nimekubali kuoa, sio? Na talaka wakati anakuacha kasemaje? Kauli pia, matamshi, sio? Wakasema kama ambavyo kuoa anaoa kwa matamshi na kuacha anaacha kwa matamshi na kurejea arejee kwa matamshi. Na haya maneno mimi ndio nayapenda ya Imamu Shafi'i, na sisemi maulama wengine wamekosea, lakini hili ndio litawapa adabu wanaume, mpaka apige magoti aseme mke wangu yaishe, nimekurejea. Lakini wanaume wanapenda sana ile fatwa ya pili, we mfate kwenye room, chukua haki yako, tayari umemrejea. Wale wanaume viburi wanaona tabu kusema nimekurejea, kutenda tendo la ndoa wakati mke akiwemo ndani ya eda ya talaka rejea, wao kwao ile ni nafuu. Lakini dawa ya kiburi, a cool down, aseme nimekurejea. Tumeelewana jamani eh?
Allah subhanahu wa ta'ala asema wattaqullaha rabbakum la tukhrijuhunna min buyutihinna wala yakhrujna, mcheni Allah Mola wenu mlezi, msiwatoe katika majumba yenu. Wanaume wakiacha wake zao talaka rejea, ondoka kwenu, anamfurumusha kama mbwa koko, wasubiri nini? Nenda kwenu, mbona wajipendekeza? Huyu mwanaume ni jahil, hajui Qur'an. Qur'an imesema wattaqullaha rabbakum, mwogopeni Allah Mola wenu mlezi, la tukhrijuhunna min buyutihinna, msiwatoe katika majumba yao. Kisha Qur'an ikasema wala yakhrujna, wala wanawake wasitoke. Utajipamba kama kawaida, kila kitu kama kawaida, yeye kulia, wewe kushoto. Kwa nini? La'alla Allaha yuhdithu ba'da dhalika amra. Angalia Allah anavyotujua. Anasema mkikaa pale nyumba moja, kila moja na chumba chake, huenda Allah akaleta jambo, mume akajirudi, au mkaketi mkasuluhishana, yakaisha mkarejeana. Lakini kakuacha yeye anakaa Kilifi, wewe kwenu kwa wazazi wako Mombasa, kakuacha leo, achukua mabegi yako waenda Mombasa, kuna uwezekano wa kurudiana? Inawezekana upo, lakini sio kwa asilimia kama ungelikaa katika nyumba yake. Waswahili wanasema kilichokuwa mbali na macho kiko mbali na moyo. Ukiwa pale anakuona umepita umerudi. Wakasema baadhi ya ulama, ukiwa katika eda ya talaka rejea, jiweke smart, kuwa kama bibi harusi, mrushe roho kila wakati, akurudie haraka, akurudie haraka. Wanaume ni madhaifu sana sana. Yani we chumba hichi, ye chumba hichi, usiku wa kwanza analala anafikiria sijui kalala, sijui amefanya nini. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, atarudi, atagonga hodi, yaishe mke wangu. Sasa wakati mwingine ni hivi ndivyo unavyotakiwa kufanya. Hii ni talaka eda ya ngapi? Ya mwanamke wa ngapi? Wa pili. Mwanamke atakayeachwa talaka rejea bila ya kuwa mjamzito, sheria inamtaka ahisabu eda yake kwa kitu gani? Kwa kipimo cha hedhi tatu na wala siyo miezi mitatu. Tumesema yule ambaye haangalii hedhi tatu, anaangalia miezi mitatu, ni yupi? Ambaye hapati hedhi, labda kwa sababu ni mtu mzima au kwa sababu ni mdogo. Sawa eh? Tayib. Mwanamke watatu hedhi yake, eda yake ni hedhi moja, ni hedhi moja tu. Subhanallah, kuna wa miezi mitatu na kuna wa hedhi tatu na kuna wa hedhi moja. Huyu wa hedhi moja nani? Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu anasema anna imra'ata Thabit ibn Qais ikhtala'at minhu. Khul'u ya kwanza katika Uislamu, sahaba anaitwa Thabit ibn Qais, mke wake alikuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, ya Rasulullah, inni la aibu alayhi fi ddini wala fi lkhuluq. Ewe Allah, ewe Mtume wa Allah, masha Allah, mume wangu Thabit hana kasoro katika dini, hana kasoro katika akhlaq na tabia njema, ghaira anni akhsha al-kufra fi lislam, lakini mimi kuendelea kuishi naye na khofia naweza kukufuru katika Uislamu. Mmeelewa? Yani hakuwa chaguo lake, ilitokea akamoa, ilikuwa basi tu, riziki ishaandikwa, hana mapenzi naye. Mtume sallallahu alayhi wasallam kasemaje?
We utakuwa una mashetani, nikufanyie ruqya. Hakusema. Akasema utamrejeshea bustani lake, atarudina alaihi hadiqatah. Nakumbuka Thabit amekupa bustani kubwa Madina kama mahari. Je, uko tayari kumrejeshea bustani lake kama mahari yake? Akasema naam. Akasema basi mkabidhi bustani. Akakabidhi bustani. Mtume akamwambia talliqha talqatan, mwache talaka moja. Kisha akamwamrisha akae eda hedhi moja. Kwa hiyo mwanamke watatu ni yule ambaye eda yake ni hedhi moja. Yupi? Mwanamke aliyejivua katika ndoa, aliyejikhulu katika ndoa, au mwanamke ambaye kadhi ameifasikh ndoa yake. Tumeelewana? Ukienda kwa kadhi kavunja ndoa, au wewe umeketi naye, mimi na wewe ni ndugu. Allah anasema innamal mu'minuna ikhwa, Waislam ni ndugu. Mtume anasema almuslim akhul muslim. Tumekaa muda mrefu kwa kheri, naona mimi na wewe sasa hatupatani tena, ndoa si ndoa, ni ndoano, hatuna mahaba, hatuna mawadda, bora tuachane kwa kheri. Wala tansau alfadla bainakum, wala msisahau fadhila na ihsani baina yenu. Mume wangu mahari yako hii hapa, tafadhal niache bila ya tatizo. Akikubali sharti ya khulu', sio wewe umpe tu basi, nishampa mahari yake naondoka, bye bye, kwaheri kuonana. La, lazima achukue mahari na atamke. Asipotamka hajakuacha, khul'u haijatimia. Tuko pamoja? Sasa mwanamke ambaye amejikhulu katika ndoa au kadhi amevunja ndoa yake, tumesema eda ataketi vipi? Miezi mingapi? Mwezi mmoja ni hedhi. Jamani, tofautisheni baina ya mwezi na hedhi, eh? Kwa sababu si kila mwanamke anapata hedhi kwa mwezi mara moja, wengine kwa mwezi mara mbili. Kwa hiyo kipimo ni hedhi moja. Tayib, umejivua kabla ya kupata hedhi moja, anaweza kukurejea? Jawabu, mwanamke aliyejikhului katika ndoa au kadhi kaifasikh, kaivunja ndoa yake, haiwezekani kurejewa. Hii chukweni kina mama. Umejivua katika ndoa, umempa mahari yake au badili ya mahari yake, mmeachana, baada ya wiki moja nimekurejea, hawezi kukurejea kwa sababu khulu na fasakh haina rejea. Tumeelewana? Mpaka eda ishe. Eda ikiisha, kama anakuhitaji akupose tena upya, na wewe unaweza ukaringa kweli kweli, kwa sababu si mke wake, unaweza kumkubali au usimkubali, sawa. Mwanamke aliyeachwa talaka rejea, mume anaweza kumrejea? Hawezi kumrejea. Akisema nimekurejea tu, akashakurejea, utake usitaki. Lakini mwanamke aliyejivua katika ndoa au kadhi kaivunja ndoa yake, huyo hana rejea, ma indaha raj'a, rejea hakuna hapo. Tuko pamoja? Tayib, sasa hivi tumesoma mwanamke wangapi? Tukasema hedhi yake miezi mingapi? Mwezi mmoja, hedhi moja. Naye ni nani? Aliyejivua katika ndoa au kadhi akavunja ndoa yake. Sio kadhi kavunja ndoa alafu tumlani shetani njoo tulee watoto. Hapana, subiri eda ishe huyu hedhi moja hapo, kama anaweza kukoa upya akuoe upya. Na masala khulu ni talaka si talaka, ni masala mazito sana. Mwalimu wetu Al-Allama Ibn Uthaymeen yeye anasema khulu sio talaka, na ushahidi wa aya hiyo Sheikh Muhammad, Mwenyezi Mungu amrahamu na amlaze pahala pema peponi pamoja na mashekhe na maulama wote waliotangulia mbele ya haki.
Anasema ayatu talaq imesema at-talaqu marratani, sio? Imetaja talaka ngapi? Kisha akasema fala junaha alayhima fi maftadat bih. Qur'ani ikataja nini? Khul'u, sawa, katika aya hiyo hiyo. Alafu mwisho aya ikamalizia fa in talaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghaira. Anasema kama khul'u ni talaka, ina maana talaka zitakuwa nne, at-talaqu marratani na ile fi maftadat bihi ya tatu, alafu fa in talaqaha ya mwisho inakuwa nne, kitu ambacho akiingia akilini talaka na khul'u ni vitu viwili tofauti. Anasema hivyo, na ndio maana wakasema ukimwacha mke katika talaka rejea, unayo ruhusa kumrejea au huna? Lakini mke akijivua katika ndoa, unayo ruhusa kumrejea wakati wa eda? Huna ruhusa hiyo. Kwa hiyo hivi ni vitu viwili tofauti na vinajitegemea, na wako waliosema ni talaka. Masala ni khilafia, lakini mimi niko na mwalimu wetu al-Allama al-Usuli Ibn Uthaymeen rahimahullah. Tayib, mwanamke wangapi tumemsoma? Mwanamke wa nne talaka yake yaweza kuwa ni fupi sana au ndefu sana. Mmenielewa? Talaka yake inaweza ikawa fupi sana au ndefu sana, na talaka yake ala hasab, ni talaka ambayo yategemea ni mwanamke atakayeachwa hali ya kuwa ni mjamzito. Ikiwa ameachwa yuko ndo mwisho mwisho, kaachwa jana, leo kajifungua, talaka eda imeisha. Ikiwa kaachwa akiwa mjamzito mwezi mmoja, miezi yote eda yake ni ndefu, haiishi mpaka atakapojifungua. Je, mwanamke mjamzito yafaa kumwacha? Haifai kumwacha? Yafaa kumwacha. Yafaa. Mjamzito akiachwa yakubalika? Ikubaliki? Baadhi ya wanawake ndio nimesema wale wenye mashoga zao na mashosti zao, shoga wewe si mjamzito, kakuacha, kajidanganya shoga. We mjamzito, talaka ikubaliki. We mama umesoma wapi? Hata juzu amma hujui? Mbona unakuwa mufti hata na watoa fatwa bwana? Allah anasemaje? Wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahun, na wanawake wajawazito muda wao wa eda unakwenda mpaka pale watakapojifungua. Unajua kwa nini wanawake wengi wanaamini ukiwa mjamzito ukipewa talaka, talaka haipiti? Unajua kwa nini? Ile hali ya huruma, mjamzito anapata tabu, kwa hiyo haikubaliki. Ni kweli mwanaume kumwacha mke wako kwenye hali kama ile unaweza kumletea presha ya ujauzito, sukari ya ujauzito. Allah tustiri, atulinde, atuhifadhi na tuepushe maradhi yote madogo kwa makubwa. Anapaswa mhurumie, atazame hali yake. Basi kashindwa kumwangalia angalia, basi mtoto wake yule abaki salama. Lakini ndo kawa na akili zake zile anazojua mwenyewe, kamwacha akiwa mjamzito, sheria imesema ile imepita. Kwa hiyo huyu ni mwanamke wa wangapi? Wanne. Mwanamke wa tano ni yule ambaye kipimo cha eda yake si hedhi, bali ni miezi, tena ni 4 na siku 10. Kwa hiyo mwanamke wa tano ni yule ambaye anatakiwa akae eda miezi 4 na siku 10, naye si mwingine ni mwanamke aliyefiwa na mume. Namwomba Allah awape umri mrefu wenye khair na baraka waume zenu, na sisi huko waume wa watu atupe umri mrefu wenye khair na baraka. Semeni amina. Wanaume wana taabu sana.
Na mwanaume mmoja anamjua Dar es Salaam kule kwetu, jiji la gharama, ana wake wawili. Anawauliza wake zake, hivi wake zangu mimi leo nikifa, ni mtakuja kuolewa baada yangu? Wake zake wanampa moyo, sema haiwezekani, useme hivyo, Allah atakupa umri mrefu. Akasema, bwana sikilizeni, ikitokea nikifa mkaolewa, nitajua tu, alafu nitawajia kwenye ndoto kila siku mkwara. Subhanallah, wanaume ni watu ajabu sana. Anaweza kamua mwanamke mjane kafiwa na mume, kakaa siku moja kamkumbuka ile mume wake, basi labda kalia akamwombea dua, utasikia anaunguruma pale kama simba. We bado wampenda huyo, wampenda bado? We mwenda wazimu ya jamaa, kashakufa ndugu yangu, wacha mlilie, kaishi naye kwa kheri. Wamuonea wivu mpaka maiti we mwanaume, sikashakufa. Eti alivyokuwa ana haya na kuuliza unampenda bado yule? Hata maiti unamuonea bwana. Vipi mke wangu? Nimemkumbuka mzazi mwenzangu wa zamani, Allah yarhamu, Allah yaghfir lahu warhamu wa yaskuna fil firdaus al-a'la. Mpe moyo, muombee dua na wewe. Unakasirika nini Sheikh? Tuko pamoja eh? Kwa hivyo mwanamke aliyefiwa atakaa eda miezi 4 na siku 10, na hii imesema Qur'ani tukufu katika Suratul Baqara, walladhina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwaja yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Allahu akbar. Na wanawake wale wanaume watakaofishwa na Allah wakafariki, wake zao wawakalie eda miezi 4 na siku 10. Sisi wa Tanzania tunasema kasheshe iko hapa. Mnajua kasheshe? Kasheshe iko hapa. Wanawake wengi hawajui kukaa eda ya kufiwa, na wanawake wengi ni maustadha na ni mamashekhat, mamuftiyat, ndio wanaongoza wanawake wenzao namna ya kukaa eda, wakati wao wenyewe ukimwambia soma qul ya ayyuhal kafirun inaweza kampa tabu, kwa sababu ina la nne, la aabudu ziko nne, zinamchanganya. Mwanamke aliyefiwa na mume, hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam haikusema avae nguo maalum. Leo nyinyi mnamvalisha nguo maalum, kweli si kweli? Waliofiwa wote na waume zao mnavalisha nguo gani? Nyeupe. Kwa hiyo mnaanza kumvisha sanda mapema na yeye afe haraka. Yani utaona nyeupe nyeupe ala hasab aladat wa taqalid, wengine nyeusi nyeusi. Sikilizeni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesemaje? Mwanamke akifiwa na mume kamkataza haya yafuatayo. Zaidi ya haya, nje ya haya ni maneno ya watu, rawahu watu. Jambo la kwanza Mtume anasema akae eda ndani ya nyumba ya mume wake pale alipofia mume, na akasema asitoke nje kwa miezi 4, kwa miezi 4 na siku 10. Na ikibidi kutoka ni dharura, anaumwa maskini, lazima aende hospitali, anaruhusiwa kutoka, lakini ahakikishe arudi, awai kurudi na alale katika nyumba yake ile ile. Sharti lingine, asipake wanja, na kupaka wanja ni sunna kwa wanawake na wanaume. Tuko pamoja eh? Sharti la tatu au sharti lingine, asipake manukato, maudi, mapafyu, mautur, asipake. Sawa?
Akitaka kukoga akoge na shampu ambazo hazina harufu, sabuni ambazo hazina harufu. Tuko pamoja? Sharti lingine, asivae nguo yenye urembo. Urembo mnajua eh? Sasa hapo ndo wanawake wamekuja sasa, isiyokuwa na urembo. Kule kwetu kuna nguo inaitwa kaniki. Mnajua kaniki? Anavalishwa kaniki, mnampa tabu tu. Akama anatakiwa avae nguo ya rangi moja, iwe nyeusi iwe nyeupe, yoyote, lakini haina urembo, haivutii. Tumeelewana eh? Na hakuna pahala pameandikwa lazima avae nyeupe tu. Mnampa tabu. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Mwanamke akiwa katika eda ya kufiwa, anakuja kuangaliwa labda na shemeji zake kumpa pole, wameishi naye kama dada yao, yafaa waje wampe pole au haifai? Inafaa. Nani kasema haifai? Na hapo mnadanganywa kila siku, haifai mwanaume amuone. Wapi Mtume kasema haifai mwanaume amuone? Juzi nasoma fatwa al-Allama Abdul Aziz Ibn Baz rahimahullah, anasema kwamba wanaume wanaweza wakamuona, lakini asiwe peke yake, awe na maharim zake na awe amejisitiri. Kilichokatazwa mwanaume asimpromise akiwa katika eda, asimpose, asimuonyeshe kwamba anamtaka. Na aya imesema hivyo, si ndio? Nakumbuka ile iko aya imesema hivyo, imenikimbia kichwani, nikikumbuka nitawasomea. Naam, illa kwa ishara. Sawa, tunaelewana jamani? Imefika sehemu sasa hivi baadhi ya maeneo kwetu kule Uswahilini Tanzania na kote, mimi naamini East Africa tunafanana fanana, mwanamke akiwa katika eda hata sauti hatakiwi kupandisha, anaongea kama kwenye chungu cha maji. Salamu alaikum. Salam. Ha, kakabwa au vipi huyu? Nani kasema aongee hivi? Ya akhi, aongee kawaida, angalie mawaidha, haina shida, si mapokee, aongee, hajaambiwa alie. Anahuzunika kipindi chote hicho cha miezi 4 na siku 10. Anapika au haifai kupika? Anapika au upo kwenye eda? Haya, aya gani imesema asipike? Ya akhi, anabebeshwa mambo mpaka inakuwa nyumba zetu za kizamani, choo kiko uani na room ziko ndani, akitaka kwenda chooni kuna bodyguard maalum kutoka Beijing, anakaa pale nje pale. Sasa subiri tuangalie mwezi, mbona mwezi? Mwezi uko mbinguni, subiri usipite. Anafunikwa hivi, mwezi usimuone. Kwa nini? Kwa sababu mwezi ni mwanaume na jua ni mwanamke. Fama ta'nithu mshairi anasema fama ta'nithu lismi shamsi aibun wala tadhkiru fakhrun lilhilali. Katika lugha ya Kiarabu ukizungumzia ash-shams hiya, inachukua nani ya mwanamke, sawa eh? Dhamiri ya kike. Walqamaru huwa, alhilalu huwa. Mpaka jogoo akiwa uwani anawika, anafukuzwa. Ondoa jogoo, huyu kizuka anaenda chooni. Haya, paka pia, fukuza paka, anapita. Mnajipa shida. Nani kawaambia hivyo? Tayib, mwanamke anapomaliza eda sasa miezi 4 na siku 10, kuna kitu maalum kinatakiwa kufanyika eh? Sasa mbona mnafanya sherehe, mnakutana sijui nini eh? Wapi pameandikwa akimaliza eda mkusanyike pale mpige madufu afanye hivi afanye nani? Wapi pameandikwa?
Mkienda wawili watatu, ndugu zake wa karibu, marafiki zake, Allah kupe subira, alhamdulillah leo mmeenda salama salmini, sawa, kwa sababu unaenda kila siku kwao. Lakini sherehe maalum ya kutoka kwake 40 40 zimekuwa nyingi kweli. Mwanamke atoki akimaliza akijifungua 40, mtoto 40, maiti 40. Haya, hizi 40 40 zimetoka wapi jamani? Na hapa nataka niseme, mwanamke atakayejifungua nifasi yake ikaisha kabla ya 40 ni haram na anapata madhambi mazito, akakaa hivyo hivyo bila kutoharika na kuanza ibada. Mnakaa tu vipi? Damu ya nifasi imekatika siku ya 25, siku ya 28, unakaa mpaka nasubiri 40. 40 ya babako gani? Ukifa hali ya kuwa hujaanza kutaharika na kuanza ibada, unabeba dhima mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumeelewana jamani eh? Tayib, huyu ni mwanamke wangapi anakaa eda miezi 4 na siku 10? Watano.
Na je, Sheikh akifa mfano saa 6 usiku, eda isha saa 6 usiku?
Akifa saa 6 usiku ndo siku anamaliza eda, itabidi atoke on time 6 usiku ile ile, ndo hivyo.
Anafanya hivyo
Kwani Kiislamu siku inageuka kuanzia saa ngapi? Kwani ikishaingia magharibi ishakuwa siku nyingine? Na Qur'ani imesema miezi 4 na siku 10, si tayari siku ya 10 imeshaingia? Kwa nini mpaka saa 6 usiku? Mazoea. Mimi nawaomba sana, chochote msifanye mpaka muulize mashekhe. Sio maji yakianza kumwagika maji ndio mnaanza kuuliza mashekhe. Mfano, mke na mume wametengana kwa magomvi, hawajaachana. Mume kaenda Marekani, mke yuko Kilifi, mwaka mmoja miwili. Mashekhati wa kike wa mchongo, sisi tunasema wa mchongo, wale ambao hawakusoma dini, wale wa kubabaisha, waambia bwana, miaka mingapi? Miwili. Dini imesema ushaachika shoga. Dini ya babako gani? Hajakuhudumia mwaka mzima, hajakugusa mwaka mzima. Talaka hiyo kasema nani? Ndoa ya Kiislamu ni iqdun, ni fungamano imara, haina expire date, haivunjiki yenyewe. Huvunjika kwa yafuatayo. Moja, talaka. Nani anatoa? Mume. Mbili, khulu, wanashea mke na mume. Mke anarahisisha zoezi, mume anapokea haki yake, anaacha. Sawa. Tatu, fasakh. Fasakh anamiliki nani? Kadhi anavunja ndoa. Sawa, tuko pamoja eh? Nne, mmoja wao kafa, ndoa amefanyaje? Ndoa amekufa. Tano, mmoja wao kartadi, waliyadhu billah, kabadili dini, ndoa amefanyaje? Ndoa ya Kiislamu haina expire date. Bali nataka nikushangaze nikwambie, ukitengana na mume wako miaka 50, hakutumii masrufu zako, hakugusi, hajakuacha, hujajivua, kadhi hakuvua ndoa, hajabadili dini, hajawa Mkristo, hajafa, ni mume wako utake usitake. Ha, si ndio hivyo eh? Na mimi nasema kama ya kushangaza, basi bora uende mbio. Mwambie bwana, wewe uko Marekani, mimi niko huko Afrika, miaka mingapi akhi, siko na wewe, hauko na mimi, tuachane kwa wema, muogope Allah, nitumie talaka yangu. Usikae ukasema isha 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 isha, haina expire date. Nenda mbio, omba talaka wewe, madama miaka 10 hamko pamoja. Au mpigie mwambie nikurudishie mahari yako basi. Au nenda kwa kadhi ampigie simu, fulani bin fulani, ndio unakaa Marekani, ndio mke wako ni fulani, ndio miaka 10 hamko pamoja, ndio. Kwa nini hauoni hii ni dhambi? Kafa bilmar'i ithman an yudayya
ya
Biman yaul, mtu yapata kuchuma madhambi akitelekeza familia yake inayomtegemea. Kadhi anampa da'wa, anamwambia muache. Hakusikia kadhi, Allah akampa pawa, ataivunja ile ndoa. Lakini ukirelax, shoga hii miaka 10 hamna ndoa, mama akifa huko baada ya miaka 50 unakaa eda. Ndiyo, chukua hii kaida, ndoa ya Kiislam haina tarikh intihai, haina expire date, lazima ivunjwe, haivunjiki yenyewe. Tunaelewana jamani? Tayib. Mwanamke wa sita, mke aliyepotelewa na mume. Swali hili nimeulizwa Kizingitini, kwa sababu kule kuna bahari, kwamba mume kaenda kuvua kapotea miaka 2, nini afanye? Kuna akwali nyingi sana za maulama kuhusu hili. Wako waliosema katika maulama atakaa mwaka mmoja, wako waliosema hapana, atakaa miezi 4 na siku 10 ihtiyatan, kwamba ni kama akiba kwamba atakuwa amekufa. Tumeelewana? Wako waliosema atakaa miezi 9 sawa na mjamzito, lakini wale waliosema atakaa miezi 4 na siku 10 na baada ya hapo atakaa tena miezi 3, kauli hii ni maulama wengi, lakini all in all, ikitokea hilo nenda kwa kadhi, na alhamdulillah kwenu mna makadhi, makadhi watawaongoza namna ya kufanya. Na hitimisha na kisa kilichotokea katika zama za Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu ardah. Katika zama za Umar radhiyallahu anhu, mwanaume alimpotea mke wake miaka 4. Katika zama za Sayyiduna Umar, mwanaume mmoja alimpotea mke wake miaka 4. Mwanamke akavumilia mpaka uzalendo ukamshinda, akaenda kwa Sayyidina Umar akamweleza. Sayyidina Umar akamwelekeza akae eda kama ya kufiwa. Baada ya hapo imeisha, katokea bwana mume akamwozesha. Baada ya kuolewa tu yule bwana akarudi. Sayyidina Umar akakasirika sana, akasema hivi inafika hatua mume anakaa mbali na mke wake miaka yote, mnawatesa wanawake, mnawakalifisha wanawake kiasi hichi. Umar kawa mkali, yule bwana akasema sasa hivi ataanza kunichapa bakora lake. Akasema, ya Amira almu'minin, kupotea kwangu sijapenda, nimetekwa na majini, mashaitani wamemteka. Kwa hiyo alikuwa anaishi katika mapango na mashaitani miaka 4, na kula vyakula vyao na kunywa vinywaji vyao. Haya, umetoka vipi? Anamuuliza. Akasema imetokea vita baina ya mashaitani wa Kiislamu na mashaitani wa kikafiri, vita vya jihad, na wao wanapigana. Mashaitani, majini wa Kiislamu na majini wa kikafiri. Majini wa Kiislamu wakawashinda wale, wakanikuta niko mahabusu, nimefungiwa pahala. Wakashangaa binadamu mmoja katikati ya majini wa kikafiri. Wakanitoa, we nani? Akasema ana Abdullah, ana Muslim, mimi ni Muislam. Wakasema khalas, kama ni Muislam uko salama, kwa nini uko nao? Wameniteka miaka 4 hawa. Ndio wakamuokoa wakamtoa, ndio sababu ya kurudi. Hukmu ya Saidina Umar kamwafikisha kwamba mke wako, kamkhiarisha mke wako ameshaolewa, akaitwa mke, akaitwa mume mpya, mume wa pili akaitwa na huyu bwana. Kwa dharura hii ya kisheria ulionipa, tunakukhiarisha amwache mke wako, eda ikiisha uchukue mke wako wewe uoe upya, au nimlazimishe huyu mwanaume akupe mahari ukatafute bibi mwingine. Tuko pamoja?
Umar faqih, alim, allama, hujjatul Islam. Akasemaje Umar, yule mwanaume? Akasema mke wangu hajakosea kushindwa kuvumilia kwa miaka 4 mpaka amekuja kwako, umevunja ndoa na akaolewa, hana kosa. Makosa ni ya kwangu, sina haja ya kumharibia ndoa yake, mimi namuachia kwa moyo mkunjufu aendelee na yule mume wake wa pili. Mume wa pili akampa mahari, akatafuta bibi mwingine. Tuko pamoja? Hawa kwa haraka haraka ndio wanawake wa aina sita wanaotakiwa kukaa eda. Namalizia kwa masala. Jamani, Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anaswalisha akisikia upande wa kina mama mtoto analia, anaharakisha swala yake. Sasa na mimi niharakishe mawaidha au? Allah wahifadhie watoto hawa ya Rab, kwa kuwa mmekuja nao katika darsa na muhadhara, wajalie watokee kuwa ni madai na masheikhi na maalimu wakubwa, wale waliokuja nao taban, Na nyinyi ambao mkuja nao mmewaacha nyumbani, Allah wakuzie watoto wenu, awaongoze, awajalie wawe mahujjatul Islam na wawe maulama wakubwa, wa kike kwa wa kiume, ya Rabbal alamin. Masala, mwanaume ameoa, wakati anakwenda kumchukua bibi harusi au akiwa njiani akamwacha, yatokea ndoa imefungwa, wakagombana siku hiyo hiyo na wakaachana, au yatokee mwanamke yule anakaa eda, hakai eda, eh? Huko anakaa hakai, huko anakaa hakai, huko anakaa hakai. Ushahidi,
Ayuha alladhina
natoa asha, natoa aya, natoa aya, natoa ushahidi, ama mtaki ushahidi? Ya ayyuhalladhina amanu idha nakahtumul mu'minati min qabli an tamassuhun ya ayyuhan nabiy ya ayyuhalladhina amanu idha nakahtumul mu'minati thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha.
thumma talaqtumuhunna min
Enyi mlioamini, katika Suratul Ahzab, enyi mlioamini, idha nakahtumul mu'minat, pindi mtakapowaoa wanawake wa Kiislam, thumma talaqtumuhunna, kisha mkawaacha, min qabli an tamassuhunna, kabla ya kuwagusa, fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha, hawana eda kwenu. Sawa? Swali hilo hilo nageuza shilingi upande wa pili. Mume ameoa, anatoka msikitini kwenye gari, anaenda kwa mke wake nyumbani. Gari katokea ajali, mume kafa pale pale. Anakaa eda, hakai eda?
Yuwakai
Anakaa hakai? Anakaa hakai? Anakaa hakai? Anakaa, anakaa, anakaa. Jamani, sallu ala nabi. Anakaa, anakaa, anakaa. Nakupeni aya, nakupeni aya kama anakaa, sawa? Nakupeni aya, eh? Allah anasema walladhina yutawaffawna minkum wayadharuna azwajan Yatarabbasna bi anfusihinna arba'an, yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Na wanaume ambao Allah amewafisha wakaacha wake, mke si mke, wanapaswa wakae eda miezi 4 na siku 10. Kwa nini sasa huyu hakuna eda na huyu anakaa, huyu hakai? Kwa nini? Huyu kamwacha yeye, yule hakumwacha. Yule Allah akafanyaje? Kamchukua. Kwa uzito wa umauti Allah akamwambia akae eda. Sasa eda isikusumbue tu, mahari ni haki yake, sawa, na atarithi na mirathi ni haki yake. Tumeelewana eh? Nasema pale nilipopatia ni taufiki ya Rahman, na pale nilipokosea au nikatereza au nikachapia ni mapungufu ya kibinadamu, na hakuna binadamu aliyokamilika. Mada yangu ya leo nilikuwa nazungumzia ahkam mbalimbali kuhusiana na eda, na alhamdulillah namshukuru Allah kwa kadri alivyo niruzuku na kuniwafikisha. Huu ni muhadhara wangu takriban wa 11 au 12. Tangia nilivyokuwa Kizingitini ilikuwa ni bandika bandua, asubuhi kina mama, jioni kina baba, na kiukweli na uchovu, hata sauti yangu naihisi sio ile naijua. Na mimi alhamdulillah ni mtu wa Qur'an, naipenda sana Qur'an, na sipendi kutoa mawaidha bila ya kusoma Qur'an, na nikitoa aya za Qur'an napenda kusoma kwa waratilil Qur'ana, bali kwa sauti mbalimbali mbali. Lakini leo nahisi ule uchovu nausikia, niombeni kwa Allah aniondolee uchovu, anipe nguvu na siha na afya, aniepushe na maradhi yote madogo kwa makubwa, anipe ikhlas na anizidishie ilmu, niendelee na mimi kuplay part yangu katika da'wa na katika dini yake, na anitakabalie vile vile. Nauliza swali moja challenge kwa Sheikh Muhammad Bahero, dai mchipukizi mashallah, nampenda sana, yuko sawa mashallah, na Sheikh Abdul Khaliq. Hawa ni madai wetu wa sasa na wa baadaye insha Allah. Hawa ni kama mapacha manake, wote watu wa Qur'an, wamehifadhi Qur'an, mmoja sasa hivi pilot na mwingine, wote wanafanya kazi ya da'wa. Mimi naacha challenge niliyoulizwa Dar es Salaam, jiji la gharama. Watu wanatunga tunga maswali ya ajabu ajabu, message za ajabu ajabu, wanakuuliza swali, kitu ambacho siamini kwa zama hizi kama kinaweza kutokea, lakini linafrid ndo swali limeletwa mezani kwetu. Swali linasema mwanaume yuko London, wazee wake wako Zanzibar, wamemposea binti, wamemwolea, hajawahi kumwona, ana by surprise anakuja sasa, hajamwambia mke wake anakuja. Ameshuka airport ya Dar es Salaam, akiwa airport amekutana na msichana mzuri, yani naomba niseme kama nilivyoulizwa na msione vibaya, akamtongoza. Maswali ya kihuni mimi naona yani haingia akilini, lakini madama imeegemezwa kwenye sheria lazima tuijibu, sio? Akamtongoza, akampenda mwanamke, akamkubalia, wakaenda kufanya haramu. Akaketi da siku mbili tatu, kisha akachukua boti akaenda Zanzibar nyumbani kwao. Surprise, bwana harusi kaja na nini. Haya, leteni mke wake amuone. Kuja kumwona mke wake ni yule yule aliyekutana na airport akazini naye. Je, wamezini hawajazini? Sheikh Muhammad Bahero, Sheikh Abdul Khaliq, mimi niliwa challenge kwa dunia ya sasa. Takbir. Mimi nimewauliza kwa dunia ya sasa ni ngumu mtu anaoa mwanamke asiyemjua, sio? Lakini sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukiposa mwanamke nenda kamuone, hata kama anavaa niqab lazima avue umuone.
Sahaba mmoja ameposa Madina, Mtume akamwambia ya Rasulullah, niombee, nimeposa leo. Umemwona bi harusi? Sijamwona. Akasema nenda ukamuone, lazima ukamuone. Na akiwa naye sio peke yake, na babake au mtu yoyote. Ndio wazee wetu wanatumia hikma, wamekaa wameketi sitting room, binti anaambia lete kahawa, sio au lete chochote, bwana harusi na bwana, shauri yako, ndio huyo anapita, muangalie vizuri. Sasa hawa jamaa wamezini hawajazini? Basi haina haja kuuliza mashekhe, nyinyi mshajibu. Subhanaka Allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik. Barakallahu fikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mashaallah. Sheikh kaniwahi kuniuliza swali, pamoja na kuwa mimi pia nilikuwa najua kwamba baada ya mazungumzo yake atatoa nafasi ya maswali, nianze na yangu mawili, lakini akanipiga tatu bila. Mashaallah. Yeye Sheikh kauliza swali, walillahi alhamdu wal minna. Mimi sijasoma mahali, lakini mimi msimamo wangu binafsi, kwa kuwa ameniuliza na nataka nijibu, huyo mtu Allah amemnusuru hajazini. Pamoja na kuwa sitaki nimalize, wewe pia una jibu lako tofauti na hili. Mimi nasema mtu huyo Allah amemnusuru hajazini, maadamu ilikuwa tayari kashamuoa, pamoja na kuwa hakuwa yajua kwamba yuwafanya tendo la ndoa ya halali, yeye mwenyewe yajua kwamba yuwazini, lakini mimi msimamo wangu ni kuwa huyo hajazini. Sheikh atanirekebisha inshallah, maadamu ashamuoa tayari hajazini. Sijui
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wallahi, kwanza ilikuwa hata naona ni makosa kuelekezewa swali kwetu wakati shekhe mwenyewe yuko hapa na kigogo, lakini Sheikh Muhammad yeye kasema hajazini, amenusuriwa na Allah, lakini mimi nasema huyu mtu kazini, wote wawili wamezini.
amenusuriwa na Allah.
Kwa ajili ilikuwa ni hadithi ya Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa, kila mmoja kwa nia yake, si ndio? Ndipo shekhe aliposema saa zile kwamba wanachuoni wakakhtilafiana kwamba mtu akimrudia mke wake, kuna wale waliosema kurudia inakuwa kwa nini? Kwa nia. Kwa hivyo dini ya Uislamu nia ina play part kubwa sana, nia ina play. Kwa hivyo wote wawili wamefanya nini? Wamezini. Tuchukue mfano, hakuwa mke wake, yuko Zanzibar huo mkeo, sio? Amekuja airport akapata huo hapa Waswahili wa Kenya Sheikh tuita demu, japo ukiingia katika kamusi demu ni tambara kibovu. Akapata msichana airport, si mke wake, akafanya lile tendo, wakaenda kama ni hoteli. Shekhe, hilo tungelichukua ni zinaa ama si zinaa? Tungelichukua ni zinaa, si ndio? Wallahu a'lam.
Kabla Sheikh hajaongea, ndugu yangu hapa amesema kwamba kuhusu nia, maadamu ilikuwa haikuwa nia yule ni mke wake, alikuwa yuwazini, basi atahukumiwa na nia. Na hapa mimi napendelea kusema kitu, Sheikh atamaliza mgogoro. Nia haikamilishi kila jambo. Mara nyingine unaweza fanya jambo ambalo kwamba nia yako ni mzuri, lakini kwa kuwa jambo ni baya upate thawabu. Nia yako ni mzuri, lakini jambo ni baya upate thawabu, si ndio? Waweza kuwa na nia nzuri, ndio akasema husnu niyya ma yulazimu husnul a'mal. Nia kuwa mzuri hailazimu matendo yawe mazuri. Waweza kuwa na nia nzuri lakini matendo yakawa mabaya. Sasa ikiwa nia mzuri, tendo likuwa ni baya, upate thawabu. Vipi nia mbaya, tendo likawa zuri ukapata dhambi? Yaani nia mbaya ni uzinifu, lakini alistarehe naye ni mke wake. Vipi moja kwa moja tutahukumu 100% kwamba amepata dhambi? Wakati kwa upande huu nia mzuri, tendo baya, tunahukumu moja kwa moja amefanya makosa. Sijui umeelewana mizani yangu. Nia mzuri, tendo Yani nasema Abdul Khaliq amesema kila kitu kinahukumiwa na nia. Sasa maadamu nia yao ilikuwa wanazini, hiyo ni zinaa, kwa kuwa hakujua huyu ni mke wake. Nikasema pia tugeuze shilingi upande wa pili. Hapa nia ni mbaya, lakini huyu ni mke wake kiuhalisia, si ndio? Sema tu kikubwa yeye hajui kwamba huyu ni mke wake. Sasa tumehukumu moja kwa moja kwa nia, wakati tukija kiuhalisia ni mke wake tu, hajui, si ndio? Sasa tugeuze upande wa pili, nia iwe ni nzuri, nia ni nzuri, wafanya jambo lakini jambo lile ni baya. Je, utapata thawabu kwa sababu nia yako ilikuwa nzuri? Haupati thawabu, si ndio? Sasa ikiwa kwa upande wa kitendo kibaya nia nzuri upate thawabu, kwa nini kwa upande wa nia mbaya lakini umestarehe na mke wako upate dhambi?
Maimamu wameikhtilafiana. Wallahi haya ni mambo ambayo hajawahi kuulizwa Imamu Shafi'i wala Imamu Ahmad wala Imam Malik wala Imamu Abu Hanifa. Ni mambo yapo katika zama zetu na ni mambo yahitaji tufanye murajaa kweli kweli, tutafute maulamaa wakubwa ndani na nje ya nchi tuwaulize, lakini kusema kweli ni mambo yanayotia utata na matata, ingawa haijatokea kwa dunia sasa mtu kuoa mwanamke ambaye hamjui kabisa. Ni vitu vya kutengenezwa, ni maswali yaliyotengenezwa na vijana, na hawa wote mimi ni wadogo zangu, vijana wangu. Mmoja anasema anazini, amezini, na mmoja anasema hajazini. Mimi sasa kusema kapatia huyu kakosea huyu naona tabu, ila nasema jambo moja tu, yule mwanaume na yule mwanamke baada ya kuambiwa bi harusi njoo surprise, mume wako kaja, alafu walipokutana uso kwa macho, vuta picha, ilikuwaje? Mwanaume pale anajisikia furaha, anajisikia roho ya msuta. Wataendelea kuishi hawa? Hasa mwanaume ndo mkorofi, sisi wakorofi sana. Wewe hapa ndo nilikutaka mimi, ina maana angekutaka mwingine ungemkubalia. Kwa hiyo moja kwa moja wale wamefanya makosa, hawajafanya sawa. Wallahu a'lam, lakini ukimpelekea shekhe yeyote tutatofautiana mpaka kiyama kwenye mambo haya, lakini inshallah tutaendelea kufanya research na tutauliza zaidi waliotuzidi zaidi. Wallahu a'lam.
Mashallah, mashallah. Mimi nakumbuka kuna mmoja katika maulama pia kaulizwa swali hili, swali kama hili nyeti Sheikh, ambao kwamba ni yule Dudo, sijui Dudo Shinkitu yule. Ameulizwa swali, sasa maendeleo yameendelea, kuna hali imefikia mpaka mwanamume anaweza fanyiwa plastic surgery akabadilika kwa mwanamke. Ni kweli, si ndio? Sasa sema kuna jamaa auliza swali kwamba mwanamume amezaa yuko na watoto wake, sawa, amezaa kabisa na watoto wake, kisha maisha ameenda ameenda, ameghurika, kulaghaika, akajifanyia plastic surgery akawa mwanamke, kisha akaja akazaa watoto, huyo huyo mwanamume, sawa, huyo mwanamume akazaa watoto. Huyo mwanamume akifa, hao watoto wake warithi vipi? Hao watoto waliozolewa mara pili wanamuita huyu mama, na wale watoto waliozolewa mwanzo wanamuita yeye baba. Sasa vipi watarithi? Sasa ni hayo maswali ya kutungwa. Sheikh, kabla sijasoma swali hili limeulizwa, mimi nina maswali mawili nauliza kwa faida ya hawa. Swali la kwanza, kuna wanawake walioolewa labda wamesinywa na yule mume, au labda wao wenyewe ilikuwa washaelewana na mume fulani atanioa, lakini kwa shindikizo la familia akaolewa na mume mwingine, au huyo fulani walijuana wakapendana, kisha baadaye wakapoteana, akaolewa na mume mwingine. Sasa washajuana, atakarudiwa na yule yule. Sasa huyo fanya vitimbi huyu mume wa mwanzo amwache ili tu amalize eda akamrudie yule anayempenda. Unatoa nasaha gani ama mwelekeo gani kwa mwanamke kama huyo? Pili, kuna wanaume mashallah wameoa wake zao kwa mahari mingi, Sasa wanaona moja kwa moja mwanamke labda hampendi huyu mwanamume, hampendi huyu mwanamke tena, nikimwacha huyu ataondoka na mali yote. Sasa kinachomfanya yuwateswa ndani ya ndoa, alafu mumke akisema niache, mwambie rudishie mahari yangu nikuache. Sasa mumke hawezi rudisha mahari na ndoa imebadilika kuwa ndoano, youmia. Kwa hiyo bakia akiungulika, mapresha na masukari yampata, mahari hawezi rudisha, ni mengi amepewa, na ndoa kubakia hawezi. Sasa aelewi afanye nini. Pande huu unapeana pia na saa gani na mwelekeo upi? Shukran.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Salatu dhuhur saa ngapi Sheikh hapa? Saa 7. Mimi naomba tumalize saa 7 dakika 40 inshallah, ili tuende msikitini. Saa 6 dakika 40 inshallah. Mwanamke ameolewa na mwanaume ambaye hakuwa chaguo lake, na chaguo lake alikuwa mwanaume mwingine. Akiwa ndani ya ndoa, iko siku anakuja kujua yule mwanaume anayempenda wa kwanza yupo, anafanya vituko ili aachike aende kwa mume wake, kwa yule mwanaume anayemtaka wa zamani. Namwambia huyu mwanamke, Allah subhanahu wa ta'ala si mjinga, wa hasha wakal, walillahi almathalu al'a, kukujalia wewe kuolewa na huyu mwanaume uliye naye hivi sasa. Allah amekwisha kuandikia, na Allah hakuandikii ila kile ambacho kina kheri na wewe. Moja sifa zake, wa huwa al-ghafuru ar-rahim wa huwa al-wadudu. Anasema inna batsha rabbika la shadid innahu huwa yubdi'u wa yu'id wa huwa al-ghafuru al-wadud, ni mpenda waja wake. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, huenda mkalipenda jambo likawa na shari na nyinyi. Mshukuru Allah, jitahidi kumpenda mme wako, ishi naye. Kama itakuwa sheitan amekushika masikio, amekupanda kichwa, unaweza kutoka nje ya ndoa ukawa unamcheat mume wako, unazini na yule kijana huko huko ndani ya ndoa, basi ni kheri tu ukaachika ukaenda kwa huyo kijana. Lakini asli unatakiwa ubaki na huyo mume wako, na mshukuru Allah kwa hali hizo, kwa sababu Allah huenda kupitia mume yule akakupa kheri ambazo huzitegemei. Tunaelewana eh? Ikibidi kama hamna namna, bora muachane kwa wema, urudi kwa yule. Hadithi ya mke wa Rifaa, sahaba anaitwa Rifaa, alikuwa na mke, mke wake amemsumbua mpaka amempa talaka ya mwisho ya tatu. Akaja akaolewa na sahaba anaitwa Abdurrahman ibn Zabir, akaishi naye, akaona tofauti baina ya mume aliyemkimbia na huyu aliyemwendea. Na Abdurrahman ibn Zabir hajamgusa tangia amemuoa karibia wiki tatu mwezi. Akaja kwa Mtume asema, ya Rasulullah, huyu mume wangu wa sasa hivi Abdurrahman ibn Zabir amenioa, lakini mpaka sasa hivi tunakaa kama kaka na dada. Mtume akamwambia, naona sura yako kama wataka kurudi kwa nani? Kwa Rifaa mume wako wa kwanza. Akasema kweli. Akamwambia haiwezekani mpaka akuguse, na mpaka akuguse hapo ndo mwachane kwa wema, akakuoe tena Abdurrahman. Na hapa nitoe nasaha kwa kina mama. Wasichana wa sasa hivi sio sawa na wasichana wa zamani. Wasichana wa sasa hivi ni wasichana wa TikTok, wama adraka ma TikTok. Mimi na account katika social media zote.
Vijana wangu wakanishawishi nifungue TikTok, nikasema ngoja niangalie TikTok ni nini. Nimeona mabalaa mengi sana kwenye TikTok. Nikasema nimekubali tufungue channel TikTok, na inshallah nikirudi Tanzania nitaanza mihadhara ya live katika TikTok insha Arrahman. Ni wasichana wa TikTok wanaigana na wanaiga. Ndio nimeona siku moja msichana anaimba, si kutoka wapi, na wasichana wote wameiga hiyo. Bebi nakupenda, bebi nitakupa moyo, nitakupa roho. Wazazi wako wawili hujawahi kuwapa roho wala moyo, unampa mwanaume. Ukishampa moyo na roho tena si ushakufa, inna lillahi. Bebi nakupa sijui maini, nakupa figo, bebi nakupa mwili mzima. Akina mama, waozesheni mabinti zenu wanaume wanaowapenda wao, kwa sharti wawe na dini na tabia njema. Kama hawana dini na tabia njema muwakatae. Idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, atakapokujieni mtu mwenye dini na tabia njema muozesheni. Lakini leo wangapi wana dini na akhlaq? Waislamu nyinyi mnawakataa baba na mama kwa sababu ya nini? Pesa. Alfulus tughayyir an-nufus. Wanasema Waomani, indak Abbas inta ala ain wa ras, ma indak Abbas la tuji'ni ras. Una pesa wewe ala ain wa ras, una pesa usiniumize kichwa. Na wanasema wa Yaman, illa عنده فلوس فهو فوق الرؤوس, ولا ما عنده فلوس فهو مثل التيوس. Mwenye pesa bana huyo tunamweka juu ya vichwa, asiyekuwa na pesa kama mbuzi beberu. Wanawake wangapi wameolewa na mwenye mapesa na wanawatesa na mapesa zao? Wanawake wangapi wameolewa na mamulti bilionea hawana raha? Hata wakija maharusini mnajuana akavaa kuliko wote, madhahabu, lakini sura yake haina nuru, mahzuna, ana mastress. Uongo kweli? Jawabu la swali la kwanza. Jawabu la swali la pili, Sheikh Muhammad, swali:
La pili, mume hataki kumwacha mke hata kama hana haja na yeye, ile
mume hataki kumwacha mke hata kama hana haja naye. Kuna wanaume ni majahil, tena wana kauli zao, wanasema ninajua kuacha sijui, ninajua kuoa sijui kuacha. Ukimwona mwanaume anasema anajua kuoa hajui kuacha, huyo ni jahil murakkab, mjinga. Aliyefundisha ndoa ni Allah, na akaruhusu nini tena? Na talaka akaruhusu. Allah anasemaje kwenye Qur'ani kuambia wanaume wenye kuketi na wake zao, kuwapenda hawawapendi, kuwathamini hawawathamini, kuwajali hawawajali, wanaketi nao kwa sababu tu akimwacha atakuja kuolewa, anamsugua roho, anamtesa, anamkomoa, anamkomesha. Allah anasemaje? Wala tumsikuhunna diraran lita'tadu waman yaf'al dhalika faqad dhalama nafsahu. Wala tumsikuhunna diraran lita'tadu alayhin, wala msiwazuie mkaendelea kukaa nao, kuwataka hamuwataki, kuwapenda hamuwapendi, na kuwaacha hamuwaachi, mnabaki nao ili kuwatesa na kuwadhuru. Msifanya hivyo. Waman yaf'al dhalika faqad dhalama nafsah, mwenye kufanya hivyo ameidhulumu nafsi yake. Na aliyodhulumu nafsi yake asipotubia yaumul qiyama anaenda wapi? Atenda motoni.
Bali kama hili Sheikh Muhammad haitoshi, kuna wanaume wamekosa utu, wamekosa haya, wamekosa aibu. Mshipa wa aibu umemkatika mwaka 1947. Akimwacha mke wake anamnyang'anya kila alichompa. Kweli si kweli? Huyo si muungwana, huyo ni mtwana, ni abid, ni mtumwa huyo. Mnanielewa mnielewi? Allah akakataza hilo. Anasemaje Allah? Allah anasema wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintara fala ta'khudhu minhu shay'a atakhudhunahu buhtanan wa isman mubina. Mume akitaka kumwacha mke wake ili aowe mke mwingine mpya, ili hali mke wake anayetaka kumwacha alimpa mali chungu nzima, kamnunulia nyumba, kampa gari, kampa madhahabu wakati wa mapenzi ya moto moto, anapotaka kumwacha sasa anamnyang'anya kila kitu. Allah anasema fala ta'khudhu minhu shay'a, msiwachukulie chochote, msiwanyang'anye chochote, madama mmewapa wapeni moja kwa moja. Atakhudhunahu buhtanan wa ithman mubina, hivi mnachukua dhulma na madhambi yaliyo wazi kabisa. Mwanaume akimnyang'anya mke wake alichompa, Allah anasema amechuma dhulma nzito na amechuma madhambi ya wazi kabisa. Wallahu alam.
Alhamdulillah. Sheikh anasema atakumaliza darsa yake ama maswali na dakika 40 na sasa ni 38. Mimi kitu cha kwanza nitakachowaomba tafadhalini, naona simu ni nyingi hapa, mnamshoot Sheikh, msikose kusubscribe account yake Kishki Online TV. Ingieni musubscribe tafadhali. Na pia MB TV, Mohamed Bahero TV musubscribe Sheikh Mohamed Bahero. Haya maswali yote yameulizwa yote yatajibiwa, lakini hapa nitauliza moja tu, kisha Sheikh inshallah tutamrekodi kila swali akijibu, tutaposti kwa channel yake ya YouTube. Yoyote aliouliza afuatilie channel yake, subscribe, na pia TikTok tutaposti mupate majibu, kwa sababu sasa hivi wania msikiti mwingine ana kalima baada dhuhuri, msikiti wa Nurufat sijui, kwa wale ambao kwamba waelekea huko waweza enda pia ukamsikia. Hapa Sheikh, swali liloulizwa ni mwanamke aina ya tatu katika zile aina sita za wanawake wa eda. Nadhani aina ya tatu ni yule anayejivua. Yule anayejivua umesema eda yake ni hedhi. Sasa ikiwa hapatwi na hedhi, vipi ataketi eda?
Ikiwa hapatwi na hedhi, vipi ataketi? Ataketi? Wallai yaisna min almahidhi min nisaikum in irtabtum fa'iddatuhunna 3 ashhur. Ulama wako waliosema badala yake atakaa miezi mitatu, na wako waliosema mwezi mmoja, qiyasan kwa hedhi moja. Wallahu a'lam. Adhana hiyo.
Sawa, inshallah naomba mturuhusu tukomee hapo, Sheikh astopie hapo. Sijui labda vitabu.
Assalamu alaikum. Wako wapi maustadha? Nataka niwaone, hata wasimame tu nimjue ustadha mmoja au wawili au wote. Wako wangapi? Wako maustadha? Hamna ustadha eh? Taiba, hata mkono hivi, yani kuna kitu nataka niwape. 1, 2, 3, 4. Nimeandika kitabu cha dua. Nani anaweza kusoma? Silaha 40 za mu'min. Baada ya kuona Wanawake wengi wa Kiislamu wana shida nyingi sana, wanataka dua mbalimbali. Huyu hajazaa muda mrefu, anataka dua ya kumfanya apate mtoto, na Qur'an haijaacha kitu, kila kitu kimeandikwa ndani ya Qur'an. Sawa? Leo aibu ya hali ya juu, naomba niwaseme kidogo wanawake wa Kiislamu wa Mombasa. Naona klipu zenu mkiwa makanisani, Sheikh, kwa mapasta, na pasta anapata kichwa, unaitwa nani? Naitwa fulani. Wasemaje? Nataka bwanangu anipende sana. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wasemaje? Nataka mtoto, sijapata mtoto. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwenda kuombewa dua na asiyekuwa Muislamu ni haramu. Wala tu'minu illa liman tabi'a dinakum. Qur'an nasema msimuamini ila yule aliyefuata dini yenu. Qur'an nasema inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam, dini ya haki mbele ya Allah ni Uislam. Qur'an nasema waman yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu, mwenye kufata dini isiyokuwa ya Kiislamu Allah hatomkubalia. Unakwenda kwa mtu anakuombea kwa jina la Yesu, hujakufuru wewe? Si kufuru hiyo? Na unatolewa kwenye TV na haya huna, aibu huna. Na sijui kwa nini, yani klipu nyingi inatumiwa, mwanamke si yuko Mombasa, si yuko wapi, makanisani, pasta anaombea watu, mamangu anajua. Tena wao walivyokuwa makhabithi, wanachukua wale wanawake wa Kiislamu kwenye video zao. Ona shida gani? Wanawake wamejaa wengi. Nimejitahidi kuandika kitabu, nimeandika dua mbalimbali humu, dua ya kwa mwenye hasad, mwenye vijicho, aliyekosa mtoto kwa muda mrefu, aya gani aombe? Dua ikiwa una njaa, una umaskini, Allah kuondolee umaskini kwa njia gani? Mtume Muhammad kaziomba zote, na kila kitu nimekiwekea ushahidi hapa. Kama dua hii ni aya hii, aya hii kwa sura fulani, aya namba fulani. Kama ipo kwenye hadithi, hadithi hii kwa kitabu fulani kapokea imamu fulani. Tumeelewana eh? Na nimetoa vitabu takriban 6,000 na nagawa bure, sifanyi biashara, nafanya kwa ajili ya sadaka kwa wazee wangu wawili, Allah warahamu na awalaze pahala pema peponi. Sasa nimekuja na zingine kwa ajili ya wanawake wa kule Mombasa. Kesho nitakuwa nina kongamano nadhani pale Markaz Hanafia. Hizi chache nilizowaletea takriban 50 au 60. Nataka kina maustadha wekeni darsa, kisha mtauliza maswali, watakaojibu maswali kuhusu niliyoongea leo, mtoe zawadi kumpa kitabu kimoja. Allahu Akbar. Kama itawapendeza somo lilotoa kuhusu eda, kama mmeshindwa kushika kichwani chochote katika dini waulizeni. Kila atakayepata aniahidi kuombea wazazi wangu wawili, sawa, na niombee na mimi pia, sawa. Allah wabarik sana, awaweke, wape umri mrefu wenye khairi na baraka. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma allimna, Allahumma faqihna fi ad-din وعلمنا التأويل والتفاسير. ربي زدنا علما وألحقنا فهما. اللهم ردنا إليك ردا جميلا. اللهم إنا نعوذ بك من كيد الكائدين ومن مكر الماكرين ومن حسد الحاسدين ومن حقد الحاقدين ومن عين العائنين ومن سحر الساحرين ومن شماتة الشامتين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اهدنا واهد بنا، اهد أولادنا واهد بناتنا واهد شبابنا واهد نساءنا واهد رجالنا. اللهم اهدنا جميعا يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. كما جمعتنا في هذه القاعة من أجلك اجمعنا غدا في الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. ربنا جملنا بالعافية والسلامة، اللهم جملنا بالعافية والسلامة. اللهم إننا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في ديننا ودنيانا وآخرتنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم إننا نعوذ بك من البرص ونعوذ بك من الجنون ونعوذ بك من الجذام ونعوذ بك من سيء الأسقام.
Ya Rahman ya man allama alquran, na'udhu bika min sayyi al-asqam. Ya Rahman ya man allama alquran, na'udhu bika min sayyi al-asqam. Ya Rahman ya man allama alquran, na'udhu bika min sayyi al-asqam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Elimu ni namna ulivyowaidhika na kubadilika. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru.